Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Haya bwana, kila mmoja analeta maoni. Ndo kwanza mirabaha zimeanza, lakini migogoro imekuwa ni mingi sana.
Lakini migogoro imekuwa mingi sana, malalamisho imekuwa ni mengi sana. Jamani, tayari sana watu wanataka vitu, kumbe hizi tuzo hizi ikitokea sasa ndo zikatolewa sasa tuzo zenyewe sasa, msanii bora, wimbo bora, nini nini bora, na ushangazi enda kwa mtu mmoja, Alikiba, Alikiba, Alikiba. Itakuwa ni ugomvi sana katika nchi hii. Chongo mimi najitoa kuanzia leo, watu wataandika makaratasi Instagram.
Taki mnitaje tena.
Kuanzia leo sitaki, yani jina langu likitumika sehemu yoyote, tutamalizana vibaya. Jeshi kina Mondi wanakuja juu. Jamani, kwa kweli hongera sana kwa Alikiba, lakini mimi sitaki jina langu litumike tena kwa hizi tuzo. Yaani watu watajikatia tamaa. Tuache tutaona mengi huu mwaka. Tuzo si ndio kwanza zimefunguliwa rasmi, kwa hiyo mchakato unaanza sasa kuanzia sasa hivi. Kwa wasanii mfanye kazi nzuri, mtoe video kali, mfanye nini pia, lakini mzingatie maadili kwa sababu mzee mmefikia labda tu ni kuchukua tu maadili lazima yazingatiwe, msijisahau.
Yaani swala ni lile.
Ipekeche ipekeche keng keng ipekeche, irukie kwa juu shuka kwa chini keng keng. Hapo asema mzee, wazee wanajua kwamba irukie kwa juu shuke kwa chini ni nini hii? Ni gari. Sasa ni nini hapa? Alafu kuna maana gani hapa? Irukie kwa juu shukie kwa chini ni nini hii? Nasema hii ngoma hamna hii. Weka kwanza pembe, mwingine anakuja tena mwingine. Ifinyie kwa ndani. Mambo ni moto.
Bwana S2KIZZY Producer amelalamika sana kutokuwa katika mirabaha.
Yep. Yo, mimi malalamiko yake nimeelewa sana.
Hata mimi nimeelewa kwamba kama nyimbo mnazichagua zinazopigwa, kwa nini msichague pia mtu ambaye kazifanya hizo?
Kwa sababu inaonekana kuna katengeneza hiyo nyimbo. Yeah. Yaani sawa chakula sema ni kitamu lakini
Niliona kuna tuzo gani zile ambazo ukipewa wewe tuzo mpaka producer kapewa tuzo.
si ni Marekani huko, si Magrammy hayo, kitu kama vile, si ma BT, si mani, matuzo makubwa kabisa.
Ushaka hiyo?
Kwa hiyo manake S2KIZZY anachokiongelea yuko vizuri.
Manake kama nyimbo fulani ya Alikiba Utu imepigwa sana, manake yule nani?
Aliyetengeneza hilo beat si Ivan nani? Yule director wa video.
Yule
Nani sijui nimeshasahau.
ile ngoma aliyetengeneza si producer ni mmoja yule aliyetengeneza albamu yote. Nani huyo? Nimsahau. Ni alikuwa anatakiwa afanyeje?
Apewe heshima yake.
Apewe tuzo.
Kwa manake walichokifanya
Apewe pesa kiasi. Kwa anaambiwa bwana umepata milioni 7, milioni 3 zienda kwa producer, ni sheria.
hiyo ni sawa na kwamba aliyepika chakula ni mwingine, alienda kupeleka chakula kwa walaji ni mwingine. Sasa aliyepewa zawadi ni mpeleka chakula. Kwamba wewe chakula hiki ni kizuri sana. Kwa maana yake Alikiba, lakini kuna mtu aliyepiga, aliyetengeneza biti, akasema hivi hapa hivi, mweka hivi na hivi nini. Na umehusika kwa asilimia kubwa sana.
Sasa S2KIZZY amekuja na kuandika hivi: tungekuwa tunafanya research ya jambo fulani kabla ya kulifanya na kujua taarifa zake na sheria zake, ili tunapolifanya basi tuwe tumeshalifanya kwa usahihi. Anasema ni ajabu kweli kuona eti katika mambo ya mirabaha watayarishaji wa muziki, maproducers hawamo. Ni ajabu sana.
Sawa.
Hivi kuna muziki bila producer?
Hakuna.
Kwa kweli inastaajabisha sana. Kwa hili tutaendelea kuchelewa na kwamba tutaendelea kuchekwa na wenzetu kila siku. Tumeshazalaulika sana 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 sana. Leo hii kwenye mirabaha eti mtayarishaji hayupo kweli? This is not fair at all. Tumekubali kuwa nyuma kwenye masuala mengi sana ya maslahi na tunafanya kazi kubwa sana kwenye tasnia hii, lakini tunachoambulia ni kutopewa kipaumbele kabisa. Fresh tu.
Sure. Kaandika yani kwamba sisi tunafanya vitu vingi sana. Unajua producer walali. Ni unajua producer na msanii anaweza kaenda kalala lakini akabaki anafanya mambo ya mixing, mambo ya nini, yeye yuko busy.
Jamaa.
Kwa maproducer na kazi sana jamani, mkuje kuona ngoma inatoka. Mimi naamini kabisa ujumbe huu Zombi utakuwa umewafikia wahusika. Utakuwa wameshauona. Uzuri ni kwamba sasa hivi maisha hadi viongozi wetu wapo mitandaoni. Yaani wanakuwa wanafuatilia mambo tofauti tofauti.
Producer wanapewa mira shikamoo.
Sio miraba.
Sasa kwamba inaonekana hiyo milioni 7 ya Alikiba inawatesa wengi.
Hamna jamaa, lakini kaandika point, kiacha utani, maproducer wanasaulika sana kwenye vitu vingi. Vitu vingi sana yani. Wanasaulika.
Huyu hapa anasema kwamba unadhani hata tuzo zipo kwamba zipotambua zitafanya kazi yako bora ionekane. Na nani alikwambia kwenye mafanikio hakuna changamoto? Changamoto ndo hizo sasa. Kwa kama unaona sina akili na kupotezea, okay, hao wanaanza kujibizana. Kwa sababu kwamba true said zombie. Zombie unaongea kwamba zombie unaongea mafumbo. Shida yako nini brother? Sema kama unataka milioni 7 ya Alikiba. Kwa mwingine akaja akasema kwamba sio tu kwa mirahaba, achana na hilo neno. Huenda utajielewa labda, kwamba huenda utajielewa labda, huenda utajielewa labda, ila zimetolewa kwa kufuata sifa gani? Kwamba ila zimetolewa kwa kufuata sifa gani? Acha tusubirie tuzo, maana ukiacha nje ya WCB Marioo anastahili chochote jamani.
Okay. Kwa mwaka jana Marioo anaonekana kidogo kapata ndo anaweza kapata hata pa kuongelea. Angalia tu kwenye ukipita mtandaoni lazima unaniongelea mimi nimekosekana kwa nini? Watu hazijakaa sawa.
Kwamba Mirahabi imewafanya nini usafini jamani? Yaani leo hii Ibra atunukiwe mavumba, alafu eti Mbosso atoke kapa.
Mambo hayajakaa sawa. Wakina hivi Zombie kwani ni official wa WCB? Julius anafanya kazi na mtu yoyote?
Naam.
Zombie.
Yeye anafanya kazi na mtu yoyote sasa, tunamuona yuko kule sana.
Yuko na Simba muda mwingi. Okay.
Jamani, hao sasa wanaanza kuleta eti mambo ya dini. Eti kweli kwaya inachukua tuzo. Ina maana kaswida zenyewe ni nyimbo za Kihehe. Hawajui kuimba au? Sasa kwamba yeye kashalipwa na mwimbaji inatosha. Yaani hakuna producer anayerekodi bure, lazima msanii alipe pesa. Aache malalamiko.
Hiyo sio sababu bana. Hiyo sababu ndogo sana. Lakini kwa msanii akishamlipa maana yake wewe, yani wewe sehemu yote hutakiwi ukanyaga. Utafungwa hapo, utawekwa ndani. Hamna bana. Inatakiwa na wenyewe pia wapewe heshima.